Ni ishara miongoni mwa ishara za Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in ra'aytumuhu, pindipo mtakapoziona alama hizo mbili, bimaana mkaona kupatwa kwa mwezi au mkaona kupata kwa jua, basi Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema fasallu, basi swalini. Kisha akaelekeza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watasaddaqu, toeni sadaka, wastaghfiru, na mtakeni msamaha Mola wenu subhanahu wa ta'ala. Ibadullah, enyi watu wa Allah, miongoni mwa ishara za Allah subhanahu wa ta'ala, mara nyingi ndani ya Qur'ani Allah akitaja alama za mwezi na jua kwamba ni ishara ambazo ni kubwa, ni viumbe vikubwa ambavyo Mola subhanahu wa ta'ala amevijalia kuwa ni ishara tosha wanadamu kumtambua Mola wao subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Uislamu ukaelekeza pindipo inapopatikana kujua kupata kwa mwezi na kupatikana kupata kwa jua, Waislamu wanamwelekea Mola wao subhanahu wa ta'ala kwa kumsujudia na kumtaka msamaha na kumsujudia na kumtaka msamaha Mola wao subhanahu wa ta'ala awaghufirie makosa yao. Ndugu zangu katika imani, si kana kwamba kama ilivyokuwa ada kwamba inapopatikana kwa jua au kupatikana kwa mwezi basi ni jambo la kushangaza tu. Watu leo hii wameifanya kwamba ni maeneo ya utalii. Ni kutofahamu ishara za Mola subhanahu wa ta'ala, ni kutofahamu uwepo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tusigururike na mambo ya watu ambao wamekuja hawa wasiofahamu misingi ya dini yetu. Uislamu unatuelekeza kwamba haya ni ishara tosha za watu kumtambua Mola subhanahu wa ta'ala, kwamba na vile vile Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema katika alama za mwisho za kiyama ni kupatikana kwa mwezi na jua, maana yake kikithiri mara kwa mara. Nyuma shuhudia, hatuna miezi mitano sita nyuma imepatikana jua kwa mwezi, patikana kwa jua, lakini leo hii hatujamaliza muda inapatikana jingine na kupatikana kwa mwezi. Haya ndugu zangu katika imani, inaashiria nini kwetu sisi? Ni ishara tosha kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema miongoni mwa alama za kiyama ni kukithiri kupatikana kwa jua na kupatikana kwa mwezi. Nini kifanyike Muislamu? Nini hitajika kwa mwanadamu? Afanye nini ndugu zangu? Afanye nini Muislamu mwenye imani yake? Arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, atake istighfar, amtake msamaha Mola wake subhanahu wa ta'ala. Huenda umri wake ndio umalizika, huenda umri wake ndio umalizika, huenda tarehe yake kurudi kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala yakaribia. Awe ni mwenye kupokelewa mbele ya Mola wake subhanahu wa ta'ala, hali ya kuwa ni mwenye kusamehewa makosa yake, hali ya kuwa ni mwenye kutumia makosa yake, hali ya kuwa ni mwenye kumridhia Mola wake subhanahu wa ta'ala. Ibadullah, enyi waja Allah, kupatikana kwa jua, kupatikana kwa mwezi ni ishara ya muumini kutambua uwepo wake Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema wa fi anfusikum afala tubsirun, nyinyi wenyewe ni ishara tosha za kumtambua Mola subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu mwenyewe alivyoumbika, alimuumba Allah subhanahu wa ta'ala, anautangazia umma kana kwamba naye pia ni ishara tosha ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. La nastaghribu an shamsi wala al-qamari, hatustaajabu kwa jua na mwezi sisi, kwanza wewe mwenyewe ulivyoumbika ya kupasa wewe urejee kwa Mola wako subhanahu wa ta'ala, umsujudie kulingana na umbile alilokuumba wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadullah, enyi watu Allah, tumeswali swala ya kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, swala ambayo ni swala ya pekee, ni swala ambayo Mtume wetu Muhammad sallama akiswali yeye akaianzisha kama ikawa hukumu yake ni sunnati muakkada, maana ni sunna iliyokokotezwa, si sunna kana kwamba sunna za ambazo zilizokuwa sisi, ni hukumu yake ni sunnati muakkada, maana sunna iliyokokotezwa iliyotilia muhimu. Ndugu zangu katika imani, bila asafu shadid, la kusikitisha, Waislamu wanaona hali hii wanashangaa, kila mmoja akiwa nyumbani kwake. Unakwenda wapi ndugu yangu katika imani? Unaelekea wapi? Ufahamu huenda Allah subhanahu wa ta'ala ndio kiyama cha karibia kwako wewe. Ndugu zangu katika imani, tutumie fursa hii kumtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, kumlilia makosa tuliyokuwa nayo, tujutie madhambi ambayo tumemkosea adabu Mola wetu subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja ajicheki nafsi yake yeye mwenyewe, kila mmoja ajisahihishe ni yapi ambayo kateleza mbele ya Mola wake subhanahu wa ta'ala. Ibadullah, Enyi waja Allah, hebu turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alama kama hizi zikufanye wewe kuwa karibu na Mola wako subhanahu wa ta'ala. Ishara kama hizi zikuelekeshe wewe, zikurudishe wewe wakati wote kuwa ni mtu karibu na Mola wako subhanahu wa ta'ala. Bimaana usiwe ni mtu mwenye kumghafilika Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadullah, fattaqullaha ya ibadullah, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala, wastaghfiruhu wa tubu ilayhi, na mtakeni msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Allah innahu kana ghaffara, kwani Allah subhanahu wa ta'ala amewataka waja wake kwa huruma kwamba watubie makosa yao, warejee kwa Mola wao, mpaka alipomwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Allah kwa huruma yake, Allah kwa kuwapendea kheri waja wake, anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, kul ya ibadi, waambie hao waja wangu wakina nani? Alladhina asrafu ala anfusihim, bimaana wao wamekithiri katika madhambi hao, wamefanya israfu kunako nafsi zao. Wafanye nini? Fatubu ila Allah jamia, tubieni kwa Mola wenu subhanahu wa ta'ala nyote kwa makosa yenu. Kwa nini? Inna Allaha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ghafurun, ni mwenye msamaha. Ndugu zangu katika imani, ibadullah, tutumie fursa kama hii, kila mmoja kwa nafasi yake kurejea kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala. Allah akasema, wa anibu ila rabbikum waslimu lahu, rejeeni kwa Mola wenu. Allah anataka watu warudi kwa Mola wao, warudi kwa Mola wao, bimaana warudi katika fikira yao, katika umbile, kwa sababu asili ya mwanadamu ni kumtumikia Allah subhanahu wa ta'ala. Asili ya mwanadamu ni mwenye kutubia mara kwa mara kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, nafasi kama hizi zikipatikana, tusitumie kwa mshangao, tusitumie kama ni maajabu. Tusitumie sisi kwa kumkufuru Mola wetu subhanahu wa ta'ala, kwa kumtaka msamaha Mola wetu subhanahu wa ta'ala. Huenda kwa hisani yake, huenda kwa huruma yake, ikawa ndio swala yako ya mwisho, ndugu yangu katika imani, swala kama hii. Swala kama hii ya kupata kwa jua katika mizani yako, ndugu yangu katika imani, huenda ndio ile ambayo ikawa ni yenye kukusalimisha mbele Allah subhanahu wa ta'ala, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, faman zuhziha 'anil nar wa udkhila aljannata faqad faza, kwamba yule ambaye atasalimishwa na moto Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akamuokoa na moto wake, kwa sababu moto, ndugu zangu, ni jambo ambalo hatari kwa mwanadamu. Mwanadamu hapaswi kuingia motoni. Ndio maana anasema faman zuhziha, yule ambaye atakayesalimishwa akaokolewa na moto Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akasema faqad faza, kwa hakika huyo ndiyo mtu aliyefaulu. Ndugu yangu katika imani, fursa kama hii wallahi Allah tupendea kheri sisi kumshukuru Allah kuona anakupa ilhamu, anakupa taufiki ya kuona ishara kama hii, kisha kimbia kumsujudia Mola wako subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja mshukuru Allah kwa nafasi yake. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kama tulivyoanza kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam zama za kabla, maana za jahilia, kabla ya Uislamu, nyakati kama hizo wakizifanya kana kwamba ni mnasaba wa kuzaliwa fulani, ni mnasaba wa kufa mtu fulani. Lakini Mtume sallam akasema, inna shamsa wal qamara ayatani min ayati llahi, jua na mwezi ni ishara miongoni mwa ishara za Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in ra'aytumuhu, mtakapoona hali kama hiyo, fasallu, swalini swala, watasaddaqu, toeni sadaka, wastaghfiruhu, na mtakeni msamaha, innahu kana ghaffara, kana Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe makosa yetu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kwa machache haya nastaghfirullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana at-tawwabur rahim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنات والمسلمين والمسلمات والأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين. Kwa inshallah nafikiri baada ya hotuba hii fupi, kama litakuwa bado bado nimepatwa, basi kila mmoja anashauriwa kwamba uweze kusoma Qur'ani Ukatoa istighfar mpaka pale ambapo itakuwa tayari imeachana. Kama itakuwa tayari, basi itakuwa ni ruksa kila mmoja kuja nyumbani. Sijui tayari bado nimepatwa au tayari nimeshaachana. Nimeshaachana. Jazakumullahu khaira. Kwa hiyo tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa taufiki yake. Kama itakuwa bado, Sheikh anatuambia kwamba watu wakithirisha istighfar, wasome Qur'ani, adhkari mbali. Kama nimeshaachana, basi nafikiri turejee majumbani. Wa jazakumullahu khaira. Assalamu alaykum.